Unamwambia una
Unanyima daktari haki yake? Ah.
Madam Rose unaambia daktari umuombe.
Shika leo. Unataka kuambia daktari? Marafiki wako wote.
Imagine hata watu wameniogopa, watu hawataki kunikaribia, wanashindwa, kwani mimi ni ng'ombe?
Kabisa.
Ni mtu, ninakaa aje?
Zile matokeo daktari alisema zimeonekana, marafiki wako wote watakuwa maadui wako.
Agape love.
Huyu Madam Rose unataka akwame na nani?
Eh.
Na Mike.
Akwame na Mike. Si mtu yeyote.
Hapana. Ama akwame na huyu bwana yake ndio wajue wana nini.
Mike, nani ni Madam Rose?
Huyu afande ama akwame na afande wake ndio ajulikane alikuwa anamcheza.
Huyo jeshi. Mambo vipi? Dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe.
Niko live na siogopi. Mtu akule nyasi ama afanyiwe nini?
Awekewe miguu ya punda ya ndange.
Najua aliwekewa miguu ya ng'ombe first round.
Ya danki.
No, Madam Rose mbona anakuwa namna hii Aleko? Aleko.
Madam Rose. Si tumekuwa na yeye tu vizuri, anaongea vizuri mpaka anyway tusiwe nini sasa wewe mpe kazi.
Mimi nataka unifanyie kazi watu wawili, sijui utafanikiwa uniwekee wawili, huyo Madam Rose na Kayogat.
Kazi ndio hii nataka kufanya hapa. Anataka Madam Rose awekewe miguu.
Huyu.
Ya punda.
Kwa nini?
Ati anataka pesa. Kuna amekula pesa.
Msifanye hivyo. Madam Rose, acha kuonea Madam Rose.
Madam mwesi kutena msungumze.
Walikula. Tuwezi zungumuza juu. Madam Rose unajua anataka Mike sana na ndio walikula pesa yangu na
Wewe
Kwa hivyo unataka ikiwa
yeye.
bado unataka Mike?
miguu.
Na badala ya miguu ya ng'ombe si akwame na huyo Mike.
Mimi nataka Mike.
Akwame huko.
Kwa kitu kwa ndani.
Wakati wanakwama we ndio nikupee kifunguo.
Wakipeke jeng.
Wewe ndio unaweza wafanyia chenye unataka.
We ndio utawafungua. Pesa yenye utataka watatoa, kifunguo ndio hii. Kama tutaelewa.
Lakini mimi nilikuwa nataka mguu ya ng'ombe.
Napenda kutoa maoni pia. Wakwame, nataka wakwame. Miguu ya ng'ombe bwana, serikali ilinikataza. Nakumbuka nikimwekea miguu ya ng'ombe watu ya
Basi ni wakwamanishie, ni watangaze wakuwe wa trade.
media, si unakumbuka watu ya media walikuja wakanilalamikia sana.
Mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Yes, hii ni Johncena Silver TV. Si mnajua hapa ni wapi?
Tuko Ruai.
Hapa ndio Ruai.
Ni hapa.
So watu make sure umesubscribe. Ukwambia subscribe baba.
Yo, make sure mme subscribe na mlike, mcomment, mshare.
Wewe ni nani?
Mimi ni Winista mwenyewe ndo huyu.
Wewe ni star mwenyewe. Wewe ndio ulinyang'anya, ulitafutiwa, wewe unipigana na Madam Rose.
Mi ndio huyo.
Wewe ndio mzungu.
Mama mkwe,
Wewe ndio mama mkwe.
Mi
sio mama mkwe, bibi wa kambo.
Bibi wa kambo.
Bibi
Second born, second wife.
ndio second wife.
bibi
Ama ni utaka kwa main?
Bibi wa pili. Lakini mimi sio bibi wa pili juu yako amemuoa.
mke mwenza, hilo ni jina.
Mke mwenza wa Madam Rose.
Mke mwenza wa Madam Rose.
Kwa hivyo Madam Rose unajua sasa ni kama anataka kupendwa na huyu afande yule bwana baba mtoto wake.
Si washarudiana.
Washarudiana. Kwa hivyo wanafanyana.
Unawaonaga?
Mi nimeambiwa na Baba Mike.
Na waona.
Baba Mike ameniambia wamerudiana na anataka nikuwe na Mike. Anataka niingiane na Mike tena. Although mi naona ni kama anacheza tu na akili yangu. Washanikula, haki ya Mungu amenimaliza.
Amekukula aje?
Amekunyonya.
Si wamekula pesa yangu na niona hapa.
Inamaanisha nini? Kukula nini? Oh, ni pesa.
Nadhani mama yake amekukula, nani amekukula?
Nilikuwa nadhani vitu vingine wamekukula, amekupekecheng.
Mimi hapana. Ni pesa hii haja package.
Haja packaging.
Wamekula pesa wamenimaliza.
Na amepackaging mara ngapi Mike?
Haja package.
Haja.
Mike sijai muona.
Na babake Mike amekupackaging mara ngapi? Bado usijaribu.
Baba Mike.
Amekuombaomba?
Huyo ni mzee, hapana.
Lakini hajaomba. Baba yake anakaa.
Amekuombaomba.
Mimi ameniomba pesa, hajaniomba kitu kingine.
Hajataka packaging.
Na hajataka hiyo. Sasa anataka si ako na mabibi wengi, akitaka anaenda kwa packaging mwenye anataka. Anaenda ana packaging.
Ulikuwa unasema unataka daktari afanye nini?
Mimi nilikuwa nataka daktari. Unajua wamekula pesa yangu yote. John Cena. Haki wamekula pesa yangu yote. Mimi nataka tu mganga legit. Mwenye atamfanya, sijui atamfanya akae kuku, sijui atamfanya. Mimi nataka tu aekewe tu hiyo miguu.
Ama unataka awekewe miguu kama Madam Rose? Sasa huyo ndiye alimwekea.
Ule daktari.
Yeye ndiye aliwekea Madam Rose miguu.
Atani.
Acha akuje.
Atanilipisha pesa ngapi?
Acha kuja sasa muongee naye sasa.
Mimi sijui.
Si uniitie.
Si hata wewe muite kwa heshima.
Daktari.
Habari ya msichana wangu.
Mzuri.
Kwa salama.
Niko salama sana.
Hapa naona ni nyumbani.
Hapa ndio kwetu hapa.
Shikilia, mnaenda nje, mnaenda nje wa kamera.
Koruai sasa.
Hai, nafanya nikafika huku Nairobi. Leo niko live.
Leo huku sio.
Niko live na siogopi.
Leo huku.
Mtu akule nyasi ama afanyiwe nini?
Awekewe miguu ya punda ya ndange.
Unajua aliwekewa miguu ya ng'ombe first round.
Ya danki.
No, Madam Rose mbona anakuwa namna hii Aleko? Aleko.
Madam Rose.
Na
Si tumekuwa naye tu vizuri, anaongea vizuri mpaka anyway tusi nini sasa wewe mpe kazi.
Mimi nataka unifanyie kazi watu wawili. Sijui utafanikiwa uniwekee wawili, huyo Madam Rose na Kayogat.
mimi siogopi.
Baba mkwe.
Uwekee hadi baba mkwe. Unajua amekula pesa yangu yote haki. Mimi nataka uwekee wote.
Niko live na siogopi. Madam Rose hata kama ni rafiki yangu siku hizi huwa tunaongea.
Kwa hivyo mlianza kuongea.
So huwa tunaongea na nipikianga simu.
Si kuongea, si ni vile si unajua mtu mkuwa adui inafikanga mahali pia mnaanza kureconcile, lakini si ati maisha sasa ati amekuwa marafiki ati anaweza kumfanyia kazi, hapana. Ehe.
Hao, mimi unajua ukikuwa kama we Madam Rose ni adui wangu. Sasa wewe ukiwa unaongea na yeye si anaweza enda amseta anigeukie, anigeuzie.
Hapana, in fact hawaelewani. The last time walifika, in fact sijui kama umeona the last, sijui kama umefuatilia the last video, wakuelewana mpaka wakusalamiana.
Sasa nataka nikupee hiyo kazi. Sijui utaifanya muda gani.
Sasa hebu mwambie kulianzaanzaje, wanadai pesa ngapi ndio muelewane. Ikifika hapo ndio sasa nyonyo hata mtaenda kwa nje muongelee huko. Mimi nimekuja tu nilikuwa unaniambia leta daktari, ndio huyu sasa nimekuleta muongee. Hizo mambo zingine mtaongelea huko nje, mambo ya kuwekeana miguu. Yes.
Sasa daktari.
Sasa mi naonyeshwa mambo hapa. Wewe ndio ulikula pesa ya Madam Rose. Ama ni Madam Rose alikula pesa yako?
Ni Madam Rose alikula pesa yangu akiwa na Mike. Wakitumia sijui walitumia hiyo kamote yako uliwapea, ni wewe uliwapea. Walikula, nilikuwa nafanya kazi Qatar.
Pesa ngapi?
Nilitoka na half a million.
Half a million ndio 500,000.
Akapea Mike.
Nikapea Mike. Mike babake akaniambia hiyo pesa tutanunua kashamba mahali na tufungue bizi yetu ya kazi tufanye. Sasa hadi saa hii nimehangaika hata kupata, nimeanza kutafuta vibarua sipati. Na nilikuwa na pesa yangu.
Nataka Madam Rose, naenda tu shortcut, naenda mbali sana, naenda Ukambani nikitoka hapa. Naenda Ukambani. So naenda shortcut 5 minutes, sitaki iishe kama bado niko hapa. Ni kasi ya 10 minutes. John.
Jambo. Poa.
Kazi ndio hii nataka kufanya hapa. Anataka Madam Rose awekewe miguu.
Huyu.
Ya punda.
Kwa nini?
Ati anataka pesa. Kuna amekula pesa.
Msifanye hivyo. Madam Rose acha kuonea Madam Rose.
Madam mwezi kutena msungumze.
Walikula. Tuwezi zungumuza juu. Madam Rose unajua anataka Mike sana na ndio walikula pesa yangu na
Wewe
Kwa hivyo unataka ikiwa
yeye.
bado unataka mic?
miguu.
Na badala ya miguu ya ng'ombe si akwame na huyo mic.
Mimi nataka Mike.
Akwame huko.
Kwa kitu kwa ndani.
Wakati wanakwama wewe ndio nikupee kifunguo.
Wapeke jeng.
Wewe ndio unaweza wafanyia chenye unataka.
Wewe ndio utawafungua. Pesa yenye utataka watatoa, kifunguo ndio hii. Kama tutaelewa.
Lakini mimi nilikuwa nataka mguu ya ng'ombe.
Napenda kutoa maoni pia. Wakwame, nataka wakwame. Miguu ya ng'ombe bwana, serikali ilinikataza. Nakumbuka nikimwekea miguu ya ng'ombe watu ya media.
Basi ni wakwamanishie, ni watangaze wakuwe wa trade.
Si unakumbuka watu ya media walikuja wakanilalamikia sana. Walisema si vizuri, ni mtu ako na familia na hiyo mwili yake kubwa, imagine awekewe miguu ya punda.
Basi ni kwamanishie.
Wache wakwame. Wakati wanakwama, nimekupa kifunguo. Pesa unataka watatoa ndio
Ndio wakuamanue.
Niwafungue.
wafungue, wakwamue. Aleko, wakwamue. Kifunguo ndio hii. Nitakwambia vile utafanya.
Johncena sema kitu bana, unajua huwezi pangia Madam Rose tuko hapa sisi ni mabeshi.
Kwa maana
Madam Rose hapana.
Mi
Lakini sawa kama ni kweli,
Mimi ni kazi nafanya.
chenye mi naweza sema, mi naweza toa idea.
sasa kama ni kweli,
Mjaribu kuongea, akikataa ndio muendelee. Hamwezi mpangie tu na mjaongea na yeye hata ajui.
Muongee kwanza. Kesho huko. Kesho unapatikana.
Kesho napatikana, kesho napatikana.
Huyo anaenda kukwama huko.
Nataka hii kitu ifanyike haraka.
Very fast.
Chap chap.
Wanirudishie pesa yangu yote.
Uendelee na business ingine.
Enda umtafute muongee kitu ya mwisho kabla sija unipigie. Si unajua kifunguo na kuachia. Ya kufungua. Akisema mchelewana uniambie.
Sawa, najua hata kubali, namjua.
Nikamilishe.
Namjua vile
Lakini pia usidanganye, maana ukidanganya pia mambo itakuwa nzuri.
siwezi danganya. Si nilikuwa na nyinyi, nilikuwa na pesa, Johncena.
Huko nipea hata 5 bob.
Wakati imeisha na anakutafuta.
Na hiyo pesa ikirudi nusu milioni, najua watachanga hata ipita hapo.
Kwa hivyo hii pesa nani na nani alikula hiyo pesa yako?
Ni Mike akiwa na ni Mike akiwa na Madam Rose.
Na kayogurt.
Kayogurt hizo za Kayogurt mimi sitamuitisha juu unajua yeye ni father,
Hiyo ni kidogo kidogo tu. Ni father in law.
alikuwa ananiitisha tu.
Unampenda?
Simpendi.
Ani unampenda kama father in law, I mean.
Si amenitafutia bwana. Nampenda hiyo agape love.
Kama daddy.
Huyu Madam Rose unataka akwame na nani?
Na Mike.
Akwame na Mike. Si mtu yeyote.
Hapana. Ama kwame na huyu bwana yake ndio wajue wana nini.
Mike, nani ni Madam Rose?
Huyu afande ama akwame na afande wake ndio ajulikane alikuwa anamcheza.
Huyo jeshi.
We ni kama unataka afande.
Sitaki afande. Mi
Mbona unawachukia hivyo?
Unataka fund?
nataka juu nataka
Baadaye unajua kuna kitu kingine ukiongeanga sana inamaanisha kuna kitu unaficha.
Kuna kitu unataka askari Mike.
mimi sitaki askari, nataka Mike.
Nataka Mike.
Mike ndio nataka. Sitaki wakuwe pamoja na Madam Rose.
Hii kesi ni ngumu, ama unirudishie hiyo kifunguo yangu kwanza.
Hapana, wacha niweke hii kifungua.
Hata ukikaa naye
Wacha nikae na hii kifungua.
Arudishe
rudisha hiyo kifunguo kwanza. Tafadhali hii kesi muende mumalize kwanza. Madam Rose, imagine akwame saa hii na hii mwili yake na heshima yenye ako nayo saa hii.
Wacha tu akwame. Hana
ya church, ya
Hii
heshima saa hii.
kanisa.
kitu inafaa tukae tuzungumze.
Heshima ya kanisa.
Hata na feel like
Ako na cheo kanisani, yeye ndiye ana
Saa hii hana heshima, angekuwa na heshima.
muite mkae pamoja muongee kwanza, akiongea anayo kiburi yake.
alibadilika.
Tumeongea mara ngapi?
Madam Rose alikuwa na kiburi, iliisha,
Labda tuongee mara ya mwisho.
Ni kweli. Madam Rose anaongea vizuri, siwezi kudanganya.
nakwambia ana kiburi saa hii.
Labda sasa tuongee mara ya mwisho. Juu sasa unajua tumeongea sana.
Unaona?
Songa hivi.
Alitulia saa hii hana neno.
Nitamuongelesha kesho. Kesho si nitakupigia simu.
Nipigie simu kama kuna shida tu kabisa, mimi nitarudi hapa.
Saa ngapi?
Nitarudi nikuletee kifunguo na nikupe masharti. Ikifanyika hii kitu inaenda kufanyika within 2 days. Unajua gharama?
Nitashukuru sana. Sijui gharama, si wewe ndio unaniambia.
10% tu, sitaki pesa mingi.
50,000, 50,000.
10% ya hiyo pesa. 10% ya hiyo pesa itarudi.
Ni 50K ama
Hata kama itachangwa milioni, mimi nataka 10% ya hiyo pesa. Pesa yote itachangwa pale.
hiyo ni 50K kwa 500.
Upewe hivi kwa mkono.
Si ikirudi ni hivyo, ikirudi nakupea.
10%.
Ikirudi haina shida daktari.
Wengi wanaongeanga hivi na confidence, zikiingia naona ni mingi, anaanza oh, sijui nilipa fee.
Na ikikosekana wakichanga kidogo, labda wachange 30,000,
Sasa wakichanga nitajua vile nitafanya. Bora ukuwe umenisaidia.
hata kama ni 5,000.
Bora.
Si wewe umesema unataka 10% ya pesa yenye itatoka.
Yaani Madam Rose wakati watakuchangia hata kama ni 5,000 utachukua.
Sichukui hadi wamalize. Si wanakwamana hadi walete hiyo pesa yote.
Hey. Uko serious kabisa.
Kabisa.
Na unajua Madam Rose pia ako na uwezo ya kukeuka. Unajua pia anaweza nipea kitu pia wewe ukwame. Hiyo pesa irudi kwake.
Sasa wewe ndio mimi si ndio nakupea kazi.
Yeye pia anaweza nipea.
Kwa hivyo wewe uko both sides.
Sio
Si
Wewe una
bots.
both sides at yeah, like anaenda kuangalia kesi iko wapi, nani ako na makosa.
Nione nani ako na makosa.
Unajua unaweza fanya hivi, kumbe labda ni wivu tu nimekufanya.
Mimi niko na kumbe wewe ndio hata umekosea Madam Rose.
Labda ni wivu umeona labda anaendelea vizuri.
Ukipata mimi niko na makosa sini na unaacha.
Unajua Madam Rose yeye amependwa. Amependwa na huyo askari, amependwa na huyo Mike.
Unajua labda unamuonea wivu.
Mike hajampenda.
Wewe unamuonea, unataka ateseke.
Mike hajampenda. Mike mimi hata mimi naweza sema sitaki Mike na bora tu nirudishiwe pesa yangu.
Amempenda. Unajua mimi naonyeshwa hapa. Sikisangi kesi sana. Naonyeshwa hapa kile kitu iko.
Mimi ndio nasema mimi hata sitaki Mike na sitaki mtu yeyote. Sasa nataka pesa yangu. Pesa yangu tu irudi.
Ndio itarudi, lakini utajisikiaje Madam Rose pia anipee kazi, we pia ukwame
Madam Rose hajakupea kazi.
baadaye? Mi naona pia atanipa hiyo kazi, we pia ukwame.
Sasa akikupea kazi na mimi naenda Ukambani.
Sasa Ukambani ndio naelekea saa hii kusai. Ukambani siku hizi iliisha. Natoka hapa naelekea huko.
Iliisha bado.
Hujasikia akikwambia akimaliza anaenda Ukambani.
Naenda Ukambani saa hii kutibu watu huko.
Akimaliza hapa hata labda anaweza kuwa hata labda
Ukambani hakuna
Lakini wewe
anaweza kuwa anaenda kwa boma yenu na uji.
nitakuongezea kitu juu usishirikiane na Madam Rose.
hapo. Umesema sasa kitu ya maana. Utanilipia fare?
Kuenda wapi?
Naenda Ukambani saa hii.
Mimi nakulipia fare na hujanifanyia kazi.
Na Madam Rose akinilipia.
Nitasema Nitakulipia. Nitakulipia, haina shida.
Je, Madam Rose na hata saa hii nikitaka tu soda inaingia hapo kwa simu saa hii.
Mimi nitakufanyia kazi na wewe unifanyie.
Lakini
Hata ndio tumetoka kwa Madam Rose. Ya ukweli kabisa. Acha tu ama nimekosea kusema.
Hapana. Sasa
Bado
Lakini nyinyi, mimi
tulikuwa nyumbani.
utawatch video.
nitaachana na nyinyi juu nyinyi, yaani nyinyi mnanikula huku nyuma nyuma.
Hatujakukula bado.
Nikula nini? Sema sema.
Tumekukula nini? Nyuma nyuma.
Sasa aje mmetoka kwa Madam Rose na Madam Rose ni adui yangu.
Sio mbele mbele. Yaani hiyo alikuwa anaita daktari, alisema kuna pesa alikuwa anapewa 500K na yule askari. So ulikuwa anasema hizo pesa zikuwa pesa. Alikuja akamwomba msamaha venye daktari alifanya mambo yake.
Hiyo pesa ilikuwa majini, ilifaa Madam Rose akuze hiyo pesa. Kitu mbaya mtendekee, juu ilikuwa pesa. Hata tulikuwa tukimulika hivi na simu inaonekana ni pesa.
Ao.
Lakini pia siko tumeambiwa tusiguze.
Kumbe si pesa.
Kumbe ilikuwa pesa.
Alafu alikuwa akuza kufe huyu baba mtoto achukue mtoto wake.
Hii pesa ni ya ujisimamie kwanza, alafu hiyo mambo ingine tutatengeneza baadaye.
Umesema ni nusu milioni eh?
Nishakupanga, nishapanga kila kitu.
Nusu milioni.
Si hapa.
Hata saa hii naweza kuamusha, ni vile hizi vitu siwezi shika.
Ama tukutane kwa hoteli. Tuongelee hiyo maneno tukiwa wawili.
Kwani mimi chamba situkutane kwa hoteli? Kwani mimi ulisikia nafanya Koinange?
Tukiongea wawili. Wakati ulioana,
Wacha matusi wewe.
Ao, sasa daktari, mimi nitakufanyia kila kitu yenye utataka. Nitakufanyia kila kitu na wewe unifanyie vile nataka.
Naona ingekuwa saa hii si giza giza inaingia, tungeenda kwa Madam Rose.
Msuluhishe nyinyi wewe na Madam Rose.
Kesho huko.
Kesho niko. Hata mkitaka saa hii tuende tunaweza enda.
Yes.
nimechelewa. Naenda Ukambani, kuna emergency huko. Naenda kufanya makazi huko kidogo.
Labda tu.
Wewe enda msuluhishe.
Kesho tutaongea.
Ikishindikana shindikana uniite. Kabla sijateremka Western inaweza pitia hapa.
Sawa, kesho nitamtafuta, nitatafuta Madam Rose.
Na
Si hata wewe ukituma.
Hizo ma receipts zenye ulikuwa unatumia nani pia kama ziko ma bank statement kwa sawa, haina shida.
uko nazo?
Niko nazo. Niko na kila kitu.
Sawa, hiyo haina shida.
Sasa ile kitu utafanya. Shika hii. Wasione hii ni zawadi. Hiyo itakuletea wasee. Najua kuliko ufuatane na Mike unyang'anya Madam Rose mzee nini, utapata mzee wako na
Pate mzee wake, wake peke yake. Wako peke, hata Aleko wana mtu.
Sawa, sawa, sawa.
Watu yangu, mambo vipi? Mambo vipi? Mimi nataka mama. Kama unajua mama na uko single na uko lonely, nitafute. Yes.
watoto wako walienda Mayolo.
Ni mzee, Aleko pia ni mzee.
Aleku,
utapigiwa simu, simu zitakuja mingi mpaka
saa hii unajua mimi vijana wanataka kuninyang'anya pesa yangu yenye natafuta.
Aleko na Aleko.
hawa watakuja ndoa.
Saa hii sitaki.
Hata kuna mwenye atakwambia harusi, kuna mwenye atakuja na idea ya harusi.
Saa hii sitaki. Yo, yo.
Na wenye wataniomba namba yako wale wa masponyo.
Ako sawa, na ako sawa.
Masponyo.
Hata Erisponyo, Erisponyo mwanzo ni enjoy maisha.
Wanataka sponyo.
Najua sija enjoy maisha.
Hata unaweza peana namba utanga Aleko, si unafanyanga hiyo kazi,
By the way, nafanya niko na hookup, nafanya hookup show.
Hook up, hakuna hook up show.
Bali nataka.
Niliona by the way kuna hook up.
upate mtu wako,
So kama unataka hook up niambie Aleko ako hapa akupee mtu. Lakini unafanyanga anakupenga ka token kidogo.
Yeah, hookup si bure mtu yangu.
Hakuna bure, sio bure, so msianze kusumbua.
Yeah, ni pesa.
Mimi usinipigie tunataka Aleko afanye hook up.
watu watakufuata wengi sana madam.
Wanipigie tu anataka namba ya daktari.
Yes.
Wewe mwenyewe
Daktari nitashukuru.
Hookup kuja kwangu.
uangalie ni mgani unataka.
Hook up na Aleko.
Kama unataka Mkamba, Mkisii, yeyote watakuja, mpaka Mwarabu atakuja.
Yes.
Mi nataka Mkisii.
Ha?
Mkisi.
Nataka Mkisii. Kwa nini?
Si ni mimi?
Kwa nini unataka Mkisii?
Niko hapa.
Na by the way,
Kwa nini unataka Mkisii?
Mimi ni mixture.
kuna wenye aliniambia uko mbele ya sheria.
Mimi niko mara mbili.
Haya, kuna Masai, kuna Masai
Baba na mama ni wa tofauti.
Baba na mama ni wa mali tofauti.
Lakini
Waliachana. Ai, mi sitaki hiyo roho mbaya.
na huyu Masai mwenye anakuinda,
walikufa.
Oh, nani?
huyu Masai mwenye anakuinda mmefika wapi?
Wachana na Masai.
Masaa na kuwinda.
Kuna Masai amekupenda, anakupenda sana na roho yake.
Masai hanipendi.
Amesema ako na mbuzi, ako sawa, ako na roho moja.
Mi sitaki Masai.
Masai.
Ako na roho moja lakini simtaki.
Najua
Ako wapi sasa hiyo Masai?
Masai unajua yeye ni ule wangu.
Ako wapi sasa?
Masai ananga mpango ya kando. Hiyo ni 100%.
Lazima wanawanga bibi wangapi?
Anashika makamasi.
Anafanya hivi. Na anafaka kwa.
Songa hivi basi, ukicheka wanakuona.
So utafua tu hiyo nguo.
Wakisi wakuona huko.
Hata unaweza kumbadilisha afae longe kuliko hiyo shuka.
Na si ule Mkisii, si ule Masai wa nini? Huyo ni ule Mkisii Masai mwenyewe. Havai nguo. Mwenye.
Leso.
Leso unamwona anafanya hivi, anainama. Unaona kitu yake inatokelezea huko nyuma. Ai, mi huyo sitaki mganga, daktari, huyo sitaki.
Uko serious kabisa.
Huyo hata kama ananipenda sitaki. Unanionea Mkisii hapo? Hebu niangalilie kama mko na Mkisii.
Ay. Kuna Mkisii hapo lakini mkora.
Aya.
Mkora Mkisii.
Ni mkora sio nini?
Kuna Mkisii atakuja but ni mkora. Kuna Mkamba atakuja na ako serious. Kuna Mkamba atakuja ako na kitambi kidogo. Ya mpendi watu ya vitambi lakini utavumilia.
Atajitengenezea, hakuna kitambo jitengenezee.
Tambi nitamkataza chakula.
Ama
Na akunywe dimu.
utamfinyilia kachakula umpe umpimie.
Akunywa ndimu.
Kwenye ndimu ya chai ya ndimu.
Akunywe dimu. Na nini?
Ama umpeleke deworming.
Lemon tea. Slimming.
Usiku yote tunashinda packaging.
Na umpeleke swimming hiyo kitambi iishe.
Aenda kwa azame. Utamuokoa.
Hapana.
Hey. Na kuna Jaluo.
Haya. Watu wangu wa Badi, subscribe, subscribe, subscribe.
Kuna Jaluo atakuja, kuna Mkamba na kuna huyu Masai pata anakuinda. Kwanza atakuletea kitu msawadi, kuna zawadi utaletewa na huyo Masai surprise. Hiyo nimemaliza.
Sawa, chaguo ni lako. Lakini sasa wewe fanya hivi, wewe fanya makamuzi, uende uongee na Madam Rose, mkae chini, msipoelewana, mimi ulikuwa unahitaji daktari, tumefanya letu. Sisi tumecheza kama sisi. Sasa mwenyewe cheza kama we.
Kama you.
Kama we. Sasa mkielewana hiyo mambo ingine ni yenu, lakini sisi naanza tutakosa kufuatilia. Lazima tuamulike vizuri uone umefika wapi, au sio? Sawa, mimi nashukuru sana Johncena.
So, unataka nikusaidie na nini? Unasema daktari ndio huyu, nimekuletea daktari.
Mimi ni na sasa huyo daktari mimi namuaminia, nitamuaminia. Mwanzo tuongee na Madam Rose, akileta mdomodomo sasa ndio niende nikamunini.
Kiingie motoni. Kimurambe.
Kimurambe. Na hiyo roscope yake.
Sawa, siambie watu, songa hivyo, ambie watu wa subscribe. Ambia watu.
Yo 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 guys, make sure na mimi ni Winista, make sure you subscribe, you comment, you share, you like.
Wewe ni nani, ambia.
Na Mungu atawabariki.
Sawa, watu wangu wa Badi ninapenda sana. Mimi ni Johncena Silver na hii ni Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Kuna baridi sana. Si ndio? So tuko Ruai. Ruai iko Ruai, Ruaraka.